Unatangaza kila ukiomba, unajitangazia tangazo la umaskini limeondolewa ndani yangu, tangazo la umaskini la kurudi chini, bali tangazo limetangazwa, mimi ni tajiri, mimi nitainuka, mimi niko juu. Lazima ukiri haya. Usipokiri mazuri hayatakuwa. Kiri kabisa. Ndio naona wanawake na wasichana wanasema, na mimi nakiri kuolewa na mume mwenye kazi, mume mwenye magari, mume. Yani wewe msichana jitangazia, unajitangazia namna hiyo. Tuko sawa eh? Usipotangaza unaenda kwa huyo mwanaume ndo anashuka sasa. Nataka ujitangazie, ukifika pale unakuwa kioo. Wanasemaje kweli mwali ameolewa? Hebu ngoja tuone mambo yatakavyokuwa. Mambo yatazidi kuchanua. Sema lazima nichanue.
Lazima nichanue.
Kuchanua ni hivi. Fanya hivi. Sema lazima nichanue.
Lazima nichanue.
Chanua kwa makofi na vigelegele. Karibu mama, sema jina lako, wewe ni nani?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Margaret. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nina
Hiyo maiki umeiweka juu, ishushe chini.
ushuhuda wangu ni yale mahitaji tuliyateketeza juzi juzi.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nimeomba Mungu ili ambadilishie kijana wangu kazi, na Mungu amembadilishia kazi.
Safi kabisa. Mshangilie Bwana. Wangapi wanakumbuka? Wangapi wanakumbuka tuliteketeza pale? Bado wengi watazidi kuendelea kufanikiwa. Utakachochunga tu ni kile nilichokuagiza kwamba ulete siku gani? Jumanne kesho kutwa. Ehe mama?
Kwa hiyo kwa kweli nimemshukuru Mungu kwa sababu niliandika hilo hitaji tangia mwaka jana.
Ndio. Ni sawa.
Hata barua yake ya kazi nilileta hapa.
Ndio.
Na juzi tena ulivyoagiza kwamba tuandike yale mahitaji sugu, nikaandika hilo hitaji. Kwa kweli namshukuru Mungu, siku ya Ijumaa amepata hiyo nafasi aliyokuwa anahitaji.
Ndio. Safi kabisa. Kwa hiyo na wewe umefurahi. Basi geuka kwangu, nyosheni mikono. Geuka kwangu. Sogea. Naomba kwa ajili yake, ndio. Baba, katika jina la Yesu, natamka ya kwamba kuanzia sasa yule mtoto akazidi kuinuliwa. Na tangazo limetangazwa katika ulimwengu wa roho kwamba patakuwepo na umaskini tena, bali utajiri ndio huo umeamua.